Tazama Anisa TV.
Mimi naitwa Andoni Wanjala Wanyonyi. Mimi ni mkaaji wa hapa Mombasa. Muguka gavana alifanya mzuri sana kupiga marufuku. Kwa sababu vijana wamechika mfano kunyang'anya watu masimu, wameharibu Mombasa, wanatembea huku usiku usiku wakiongojea watu, wakiwanyang'anya, wakipika watu ovyo ovyo. Na serikali kuu nasema ya kwamba sisi kama jamii ya walemavu sisi tulikupigia kura, na kila mwaka wa bajeti huo natangaza bajeti ya walemavu imetoa kiwango fulani, na sisi wenyewe ikifika wakati wa kura tunaingia kwa tebe. Lakini ya kwamba sisi kama walemavu sisi tunapigaji kura, lakini serikali kama William Ruto umetusahau kabisa. Ulisema ya kwamba tunaanzia chini, kwa sababu Kenya mzima walemavu wako chungu zima. Budget ya wazee unatoa, lakini budget ikifika kwa wamama wakongwe unatoa, lakini ikifika kwa walemavu umetusahau kabisa. Sisi tunataka tuseme ya kwamba tunataka ukuche Mombasa ongee na walemavu.
Na labda nikikuuliza labda kuna maswala madai ya kwamba wale wa Meru wanadai kwamba Muguka wanapo labda hapo ndo wanategemea kwa uuzaji wao na labda kipato chao na kupeleka wanafunzi wao shule, labda maoni yako kutokana na swala hilo ni gani?
Kwa sababu serikali ya kaunti kama Mombasa ingekuwa ilitoka kule juu, lakini kwa sababu Muguka inasomesha watoto. Maandamano hii ya Muguka watu wamekosa kazi, lakini wanategemea hawa kusomesha watoto. Kwa sababu rais angesema ya kwamba anasimamisha Muguka, gavana angewapatia kazi. Sasa hawana kazi, wataendelea namna gani? Kama sisi walemavu tunalala nje ya mtaa, nje, na kila mwaka wanatangaza budget ya walemavu, manyumba siko za bure, na sisi wenyewe tunalala nje.
Mimi naitwa Jane Wangare. Ninafurahia sana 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 Muguka kupigwa marufuku kwa sababu Muguka niko na watu kama sita, watoto wadogo wa shule. Wamekataa shule kwa sababu wakienda kununua muguka, akiwa na shilingi 10 anapata muguka, akiwa na shilingi 20 anapata muguka, akiwa na shilingi 50 anapata muguka. Inakuwa sasa watoto hata kusoma hawasomi, watoto wetu wameharibika, watoto wamekuwa waizi, vijana wadogo wadogo ndio unaona wakishika wazee, kuwanyang'anya masimu, kufanya ni kwa sababu ya muguka, akapate kununua muguka na maji na bigiji na sigara na bangi.
Na labda kuhusiana na masuala na gavana, sorry, kunradhi, kuhusiana na mama yetu Mama Zamzam kuweza kutukana hivi majuzi, ama kama inavyodaiwa Mama Zamzam aliweza kutukana hivi majuzi, maoni yako kutokana na swala hilo ni gani labda?
Niliudhika sana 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 kwa sababu kwa nini anatukana hata kama ni mlemavu? Sisi hatumjui. Kama anataka aje tuonane na yeye tumjue pia. Akifanya kitu tuwe tukijua ni fulani. Sisi hatumjui. Mombasa hajulikani. Anajulikana na nani hata atoe matusi yote hayo kutukana mama yetu ambaye anatusimamia kama walemavu?
Mimi naitwa George Wajackoyah Sijenyi, ni mkaazi wa Mombasa. Sisi tunapata tabu kwa hizi mihadarati, sababu nitasema muguka ni mihadarati na tumalizia watoto mpaka wajukuu, mpaka sisi marika zangu pia unakuta wamezembea, hawawezi kufanya zile shughuli yoyote sababu ya muguka. Tunaumia, tunanyang'anywa, sababu mtoto anataka muguka, anakushika kabari, anakuzuia njiani. Mzee, tumezuia njia, tutakusukuma upite, lakini mpaka utoe pesa kidogo apate muguka. Sasa hiyo itakuwa ni haina faida yote, na sisemi kwamba jimbo la Pwani peke yake, Kenya nzima hii muguka, mtu akidhurika Turkana, Mombasa imedhurika.
Sababu uchumi wa Wajir ikiharibika, ya Kwale imeharibika, wao watoto wote ni watoto wetu, sote ni mandugu, nchi ni yetu. Sasa kama hiyo muguka inajulikana kwamba ni mihadarati, inatakana ipigwe marufuku. Hata kama mtu anataka kuitumia, ifanyiwe utafiti maalum. Sigara ndio, bangi imepigwa marufuku, unga imepigwa marufuku, pombe haramu imepigwa marufuku. Hata hiyo pombe inayouzwa ina masharti, inauzwa kivipi, na kuna mawaidha kama unatumia pombe. Yote ina madhara, lakini sasa ya muguka ni kitu kigeni. Upande wa Mama Zamzam hapa, huyo ndugu yetu atusamee, sababu akimtukana yeye ametukana sisi. Sisi tulimpigia kura, tumemweka hapo. Sasa ametutukana pia sisi.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Mugambi Arasa. Mimi pia ni mwenyeji na mkaaji wa hapa Mombasa, mtaa Mombasa. Mimi kwanza, kitu cha kwanza kile ambacho mimi nasema kwanza ni shukrani na tena naunga mkono 100%. Kwa sababu jambo moja mimi ni yale mambo ambayo nimeshuhudia, tuseme itani uenda tuseme kama Babruru, Mwembe Tayari na sehemu sehemu vitongoji vitongoji. Unakuta kwamba kuna wajamaa ambao walikuwa wazima kabisa, alafu unakuta kwamba mjamaa ni ile kwamba ile ni niyo mugoka hiyo. Ametumia mugoka jamaa, sasa ameenda amejisahau, mwishowe ameenda amechizika. Ya mwisho kabisa ni mwenda wazimu. Sasa hebu niulize, hiyo mugoka ina faida gani mtu kwa mwendo wazimu? Kwanza, jambo la kwanza, hii mugoka kwanza anatafuna, halali, hakuli, haogi, Yani amekuwa sasa very desolate in all ways. Hasa mimi kwanza, ile kitu kwanza mnasema ni ile kwamba mugoka kupigwa marufuku, mimi naiunga mkono kabisa. Na sisi naomba tuseme wakaaji wa Mombasa, wasasi wote kabisa, na masheikh na watu wa kanisa, tuungane pamoja, tupambane na hii programu ya kumaliza haya madawa ya kulevya katika Mombasa yetu, ili Mombasa yetu iwe Mombasa nzuri.
Na labda nikikuuliza labda je, huenda wahofia kwamba labda ukawa na kupigwa marufuku kwa muguka huenda ukawa na madhara katika kaunti yetu ya Mombasa labda?
Kabisa kabisa, haitakuwa kwanza na madhara yoyote. Haitakuwa na madhara yoyote kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, biashara ni nyingi hapa katika mji wa Mombasa. Na tuseme kwamba hii muguka si ndio kwanza inaleta uchumi hapa katika Mombasa. Kuna vitu vingi zile ambazo zinaleta nini hapa. Hapa tuna madafu, tuna nini, tuna vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinaleta zile pesa ambazo katika kaunti yetu. Kwa hivyo sioni madhara yoyote ama impact yoyote ile ambayo kwanza italeta.
Na labda tukimalizia kwako, maoni yako kutokana na masuala na mama county kuweza kutokana na majuzi, je, waonelea vipi swala hilo?
Aha, hapa hata kwanza mimi nasema kwanza, mimi hilo jambo mimi naona kwanza ni aibu sana na tena mbovu kabisa. Na mtu yule ambaye alifanya jambo kama hilo, sisi tumemchagua kwanza Samson. Sisi tulimpigia kura na tukamchagua na ako katika hiyo katika kiti chake cha ambacho amesimamia. Lakini yule mtu ambaye anaenda kutoa haya matamshi na laaniwe. Na inafaa kwanza huyo mama amchukulie hatua za kisheria. Sisi tunalaani kabisa kabisa kabisa. Tunalaani.
Kwa majina naitwa Anthony Omwandu. Ni mwana karaketwa kwa upande wa walemavu, activist. Na mimi hii mada ya leo ni kwamba tunataka kuzungumzia mambo ya muguka. Muguka kwangu mimi, jambo la kwanza nina support kwamba muguka isimamishwe. Manake tulipozaliwa tumekaa tukipata watu wanatafuna miraa, hatujaona madhara ya miraa. Lakini muguka imekuja juzi na tumeona madhara yake. Sasa sisi tunaomba tu tusamehewe kwa hiyo muguka, manake imeleta madhara sana. Unakuta mimi nishashuhudia rafiki yangu ambaye amefanyiwa upasuaji, ikapatikana tumbo imefura, kumbe ni muguka imetolewa ndani ya tumbo. So hiyo kitu ilifanya nikajua kwamba hili si dawa, si kitu ya kawaida, ni kitu ambayo inadhuru afya ya mtu. So kutoka pale ilinipa Nini sana ujasiri sana wa kuweza kusupport kwamba muguka uweze kukomeshwa na ukomeshwe.
Naam, labda kumekuwa na madai hii kutoka kwa baadhi ya wanabiashara kutoka kaunti ya Meru na kaunti zingine ambazo wanafuga wanamesha muguka kunradhi, kutoka wakisema kwamba huenda tukikataa kuwa muguka usiuzwe kaunti ya Mombasa, nao pia wataweza kukubali bidhaa kutoka kaunti ya Mombasa kuweza kufikishwa katika kaunti zao. Je, hisia yako ni gani kutokana na swala hilo?
Mimi ninasema kulingana na maoni ya Wameru, nafikiria wamefika hatua ambayo haifai kufika, kwa sababu ishu ya muguka kusimamishwa hiyo si kumaanisha kwamba ni ishu ya biashara. Watu wanazungumzia muguka na ni katika kaunti ya Mombasa. Sasa wao kuna biashara nyingi wanafanya hapa Mombasa kando na muguka na miraa. Sasa wakisema hivyo, hiyo ni kama kujaribu kuleta lugha ya uchochezi katika nchi, na nafikiria serikali na wale wenzetu wapelelezi ni vyema mkae standby kuweza kutegea masikio zenu ili muweze kusikiza hizi lugha za hate speech ambazo zinaweza hatarisha mambo madogo kulete mambo makubwa. Manake watu wanapozungumzia muguka ni issue ambayo inafaa tu watu wafuate protocol, wakae chini wazungumuze. Lakini we kama unakuja na kuropoka mambo zingine ambazo hazifai, unaonekana ni kama sasa unataka kuilete kaza way ya tribalism. Hiyo serikali ilikuwa inatakana iwe ishachukua hatua kwa wale wachochezi.
Naam, the elephant in the building today ambayo imetuleta sana kikubwa leo ni kuhusiana na Mama Zamzam kuweza madai yakiwa kwa aliweza kutukana hivi majuzi. Maoni yake kutokana na swala hilo, je, ni wewe kwako ni sawa, na maoni yako kuhusiana na swala hilo ni gani ama si sawa?
Mimi kwanza jibu hilo la Zamzam ninajibu nikiwa na ujasiri mwingi, kwa sababu ninajibu mtu ambaye ni mlemavu kama mimi. Lakini sisi jamii ya walemavu tuko na heshima sana. Hiyo mambo ya matusi huwa inakuja nyuma kabisa. Sisi hatutukanani kwenye media, na sijawahi ona kiongozi wa walemavu ambaye anaingia kwenye media na kutamuka yale maneno ambaye Makarina amesema kuhusu Mama Zamzam. Mama Zamzam kwetu tunahitaji heshima yake sana, na sisi kama wapigaji kura wa Mombasa tulimchagua huyu mama na tunaomba apewe heshima zake. Hakuna vile sisi tunaweza kumheshimu hapa Mombasa aenda dharauliwe, anyimwe heshima yake kwa mtu ambaye haelewi Zamzam ni nani na amjui na ajui vile aliingia kwa kiti. So ile kitu tunakataa, tafadhali Makarina, sisi kama jamii ya walemavu tumezungumuza kutoka Mombasa. Unaweza kuomba apology. Manake kitu ya kwanza Makarina, sisi kama disables wa Mombasa hatukujui na tukutambui. Na ukisema kwamba unajiita leader, sisi tunaweza kukupangia malida wote kutoka na wale wako national na paka huku chini, tunajijua viongozi wetu. Sasa kana wewe kama wajiita kiongozi, kiongozi ni mtu amna lugha safi, sio lugha kama hizo ambazo unatumia kwenye media. Na sisi jamii ya walemavu pia utatuharibia sifa zetu, manake itasemekana sisi ni watu tunatumia lugha mbovu na hatuna heshima. So tunakuomba tafadhali tuachie mji wetu wa Mombasa. Kama kuna madhara itupate sisi, kama kuna mazuri tupate sisi.
Kwa majina mwanzo mimi naitwa Yusuf Kea. Kwa kweli Muguka vile gavana alivyofanya alifanya vizuri sana. Muguka umepoteza watu wengi kwa maisha yao, kwa bajeti zao. Kuna wazazi wengi ambao mtu akipata hela yake mwanzo anakimbilia kwa Muguka mpaka anasahau watoto wake kwa nyumba. Hata akienda akiulizwa anasema mimi sina pesa, labda mboga hakuna, yeye amefikiria Muguka. So nasema gavana wetu wa kukataza Muguka, mimi nasema alifanya vizuri sana. Alifanya vizuri sana, na anasema watu wote, magavana wote wa pwani kuanzia juu hapo kunaitwa Voi mpaka Lamu, wote wakate Muguka. Manake wao wanaleta uraibu huu kwa sababu wanajua wapwani wanapenda sana starehe. Tunaweza kaa maskani kama watu 10 tukawa tunatafuna Muguka, lakini hatuwezi pata kijana wa Kimeru hapo.
Unaona, tunaweza kaa hata huo Meru mwenyewe unamwona ameweka kijiti chake ama anatafuna, na akifika asubuhi anarauka sokoni saa 12 ashafika hapo na mgoka wake. Wewe unalala mpaka saa 5, unafaa kuamshwa na bibi yako, uendi kazini, unaanza kujisukuma sukuma kwa kitanda kwa sababu mgoka vile unavyobeba si kama miraa. So mgoka umefanya vizuri sana kufungiwa. Unaona, mgoka umefanya vizuri sana kufungiwa. Unaona,
Naam, labda nikikuuliza kupigwa marufuku kwa muguka kuingia Mombasa ilikuwa jambo sawa, na kuna kanda za video ambazo zimeweza kuonyesha mabagi, baadhi ya mifuko vikiweza kunaswa katika sehemu tofauti tofauti zikiwa zimeweza kuingizwa katika kaunti yetu ya Mombasa. Je, maoni yako ni yapi kutokana na swala hilo? Je, washikadau wanafaa wafanye vipi ndo angalau swala hili la muguka liweze kupigwa marufuku 100% kiwewe?
kwa kweli ni serikali ya kaunti ishirikane na serikali kubwa kama polisi waweze kuzuia hii bidhaa. Manake mimi naweza kusema kulikuwa na lockdown na wananchi walikuwa wakipita kwa sababu ya uzembe wa serikali na ama nini tuseme hawa wa security zetu. Unaona, sio kitu kama hiki ambacho kinaweza kuwa mfukoni, pia kinaweza kupita, manake mtu anaweza pita hata na handbag yake na kumbe ameweka mgoka ndani ya mfuko na wasijue. So security wawe ngangari na wajue hii bidhaa haitakikani na ibaniwe vya kutosha. Na hawa ambao wanasupport kama hao magavana wa huko Meru, kama huyo mama anayetukana mama yetu Zamzam, yeye kama anaona hiyo kitu hajaonja, hata kama time ya kutafuna hana, ablendi akunywe juisi yake, alafu atasema yeye atatupa kuwa hiyo kitu ina athari kiasi gani. Ikiwa hana ile time ya kutafuna kama wale wengine, ablendi tu akunywe ile juisi yake, alafu atakuja tupa majibu kuwa mgoka ni kitu kizuri ama sio kitu kizuri. Hao wenyewe hawakuli, wanashika kijiti kimoja tu na kuwekea hapa, na asubuhi saa 12 asharauka ameenda sokoni. We asubuhi wafaa kusukuma, we uendi kazini. Watu wengi mwanzo hapa Mombasa wameacha kazi, wamefutwa kazi kwa sababu hakula mgoka, manake anachelewa kufika kazini. Mwanzo mimi mama aliyomtukana Mama Zamzam mimi namlaani sana. Na hata kila huyo ni mwanamume.
Naam.
Oh, huyo mwanamume sijui anaitwa nani, Makarena. Mimi namlaani sana kwa sababu yeye onekana yeye mwenyewe kama anamtukana Mama Zamzam kwa sababu ya kuhusu mambo ya mgoka. Yeye mwenyewe je, ashawahi kutumia? Ama yeye mwenyewe anapoona mtoto wake amekula mgoka alafu asubuhi hajaenda shule, anamwambia mzazi wake mimi naumwa na kichwa kwa sababu ya usingizi haizi ondoka. Yeye anachukulia kitu kama kivipi? Hata angefili vipi yeye kama mzazi? Unaona? So tunapokuwa tunazungumza jambo, mwanzo tukae chini ufikirie na lile jambo mwanzo ulichunguze. Je, hawa watu wanalalamika hii kitu kweli ni kibaya? Kifanyie utafiti mwanzo, alafu ukija ukikiona ni kizuri, rudi tena kwa media useme jamani, hawa walidhulumika, hiki kitu ni kizuri lakini wamekatazwa tu kwa sababu labda maybe ni siasa ama maybe ni kitu nini, labda kuna uteketevu fulani, labda watu wa Mirando wanataka biashara yao itumike, lakini mgokata nenda mwanzo uifanye utafiti alafu ufikiri. Ama we mwenyewe, mimi kama nilivyosema, we Makarena, chukua mgoka, blend juice kama huna time ya kuutafuna, ukunywe, alafu kesho ulete majibu kuwa umelala ama umekosa usingizi ama hujakosa usingizi. Na kama wewe mwanzo si mlaji, wewe ukipiga hiyo glass na imani na siku 3 utapata usingizi. Maanake mimi mwenyewe nishawahi kujaribu siku moja na nikaacha, nikasema hiyo kitu si kitu, nikarudi pale pale kutafuna miraa peke yake. Mgoka mimi nilisema saizi utafuna.
Unatazama An-Nisaa TV.